Twende kwa mtume wetu Muhammad. Mtume anatueleza ya kwamba man tahawana biswalati ukbahu Allahu taala bihamsini ashara, mwenye kuacha sala Mwenyezi Mungu atamuadhibu adhabu 15. Sitatu minha fi dunya wa thalatha inda almauti wa thalatha fi kabri wa thalatha inda alkhuruj min alqabri. Na katika hizo adhabu 15, sita ataadhibiwa hapa hapa duniani. Sita anaadhibiwa duniani, tatu wakati anakufa mauti anamchukua, dunia inamkimbia. Basi kwa mtu asosali matatu anamfika pale. Matatu mengine wakati yupo kaburini, amekwisha kufa, jamaa zake wamemkimbia, sasa amebaki yeye na kaburi. Basi mtu asiyesali matatu anamfika pale. Matatu mengine wakati anatolewa ndani ya kabri, anapelekwa mbele ya Mola wake kwenda kuhesabiwa, pia kuna matatu anamfika pale. Wazee wangu, bado jahanamu inamsubiri bado. Hii ni adabu anapewa kwa ajili ya kupuuzia sala. Leo watu wanapuuzia sala wakati wanajua mauti yako mbele yao. Ah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Fa amma sitatu allati tasbihu fi dunya, ama adhabu sita zitakazomfika hapa duniani. Falula, adhabu ya mwanzo, yanazaa Allahu albaraka min umurihi, Mwenyezi Mungu atamnyang'anya mtu huyu baraka yake yote katika umri wake. Wazee wangu, mtu asosali hana baraka, hata kama atakuwa milionea. Maana sisi tunadhani mtu akiwa na mali ameshabarikiwa. Watu wengi wanadhani namna hiyo. Utakuta watu wamejazana kwenye kahawa wanazungumza, "Eh bwana, yule jamaa ingii msikitini bwana, lakini mambo yake yanamnyokea bwana, alhamdulillah." Mtu unaweza ukawa na mali na hiyo mali ikawa ina laana mbele ya Mwenyezi Mungu. Hamjaona mtu anakuwa tajiri, lakini wallahi hatoi mali yake katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo wangapi katika matajiri? Mtu Muislamu ana jina la Kiislamu, kazaliwa katika Uislamu, tajiri mkubwa, lakini yeye ndo anakuwa mdhamini mkuu wa Miss Tanzania, mashindano ya urembo, mabinti wanakwenda na vichupi vitupu. Amana ya Allah iko wazi, yeye ndiyo mdhamini wa mashindano hayo, lakini huyo hawezi kutoa hata mfuko mmoja wa simenti kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadu Rasul. Hii ni laana, Allah anakuwa ametia laana kwa mtu yule. Thani, adhabu ya pili, la yamsihu Allahu sima swalihina min waji, Mwenyezi Mungu anafuta alama ya watu wema katika uso wake. Mtu asiosali Allah anafuta alama ya watu wema. Ndio sura ya mtu ukiangalia unaweza ukalinganisha na lile jiwe la kunolea kisu. Wathalisu, adhabu ya tatu, amala la ajira Allahu subhanahu wa ta'ala, amali zake zote hazina malipo mbele ya Mwenyezi Mungu. Yani mtu asiyesali aende hija, afunge Ramadhani, afunge sita, atoe sadaka, ajenge misikiti, mizali khasari bule. Na ajabu wazee wangu, tumejaa msikitini hapa, ndani ya majumba yetu tuna wafungaji wazuri wa Ramadhani. Ramadhani imeondoka jana, tulikuwa na wafungaji wazuri, nyumba nzima watu wanafunga mashallah, lakini watu hawa hawasali. Adhana ya magharibi ndani ya mwezi wa Ramadhani inawaita watu, Allahu akbaru, Allahu akbaru, Mungu wenu mkubwa, Mungu ni mkubwa, hayya ala sala, njoeni msali. Wao ndio wanatumia adhana hiyo kukusanyika katika sahani ya iftari. Utasikia mabwana, muda wa adhana hiyo, lete uji, lete juisi, lete maji, lete uji bwana, fanya haraka, adhana hiyo, muda unaenda bwana. Wewe unatoka magharibi unakuta majitu yameshapiga iftari, yametawanyika, hayataki kusali. Watu kama hawa hawana malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si maneno yangu, ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warabi, adhabu ya nne, la yarifau Allahu azza wa jalla lahu dua ila samai, hata inyanyua Mwenyezi Mungu dua yake mtu huyu kupeleka mbinguni. Yani mtu asiyesali hata kama ataomba dua usiku kucha, hiyo dua yake Mungu hataisikia. Walkhamisu, adhabu ya tano, tamkutul khalaiki fi dari dunia, analaaniwa na viumbe wote waliomo katika dunia, wanyama, miti, majani, wadudu, samaki, vyote vinamweleza fulani bin fulani, unakanyaga ardhi ya Allah, unakula riziki ya Allah, unakunywa maji ya Allah, unavuta hewa ya Allah, alafu unakataa kumsujudia Allah. Laanatullahi alaihi, laana za Mungu zikuteremkie. Wasadisu, adhabu ya sita, laisa lahu khadha min duai salihin, huyu maiti atakapokufa hana fungu katika dua la waja wema. Enyi ndugu zangu Waislamu, enyi wazee wangu, msihangaike kumwombea dua mtu ambaye alikuwa hasali bule. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad. Unamwacha mwanao mtoto wa kiume, unamwacha mwanao mtoto wa kiume. Mapenzi ni makubwa sana juu ya mwanao huyu. Umehamisha watu ndani ya nyumba yako bwana, Ukamwambia, mwanangu, ushakuwa, lazima nikupe hifadhi inayokufaa mwanangu, ukampa.